Karibu kwenye mahojiano yangu mimi na Saleh Ali Jembe. Mimi naitwa Ali, nikukaribishe tena kwenye mahojiano yangu na Saleh Ali Jembe, mchambuzi mkongwe, hivyo ndo anavyopenda kuitwa ama watu wengi wanapenda kumuita. Boss, mambo vipi?
Safi, mambo vipi?
Kwema?
Kwema, mimi napenda niitwe mwandishi mkongwe.
Sio mchambuzi mkongwe.
Wachambuzi wamekuja siku hizi, tuna mimi nimetwikwa hilo jina, lakini mimi ni mwandishi mkongwe.
Okay, sio mchambuzi mkongwe.
Ukiniita mtu hivyo sikatai, lakini mtu akiniita mwandishi mkongwe kwa kweli nafurahi. Wachambuzi wamekuja hivi karibuni na ukiniweka hivyo sababu utasema sababu ya ule uandishi wangu mkongwe unaweza kaniita hivyo. Lakini nambari moja kabisa mimi ni mwandishi mkongwe.
Sawa. Kwenye umri wako ni generation gani ambayo ni generation ngapi ambazo umeweza kuziona za football tokea umeanza kushabikia huu mpira?
Kwa kujipangia mimi naweza nikasema tatu. Moja nimeona nikiwa mdogo sana, ambayo ni generation ambayo nikimhadisia mtu wa age yako hawezi kusikia kabisa, yani hawezi kuelewa. Lakini pili ni generation ya pili ambayo mimi mwenyewe nafikiri niko kwenye part ya generation ya pili ambayo ina watu kama kina Lunyamila, ambao sasa wanatoka wale transition ya kina Hamisi Gaga, Thumani China. Alafu generation ya tatu ni alhamdulillah mimi na wewe tuko wote tunaiona generation ya kina Nahimana. Kwa hiyo nimeona niseme generation tatu, namshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu kwenye uandishi ni zaidi ya miaka 22. Na ukijumlisha na hizo generation maana yake nimepita zote nikiona na najifunza, na ndio maana naweza nikasema tanki langu limejaa. Yeah.
Sasa katika generation zako tatu ambazo umeziona, ipi ni generation yako bora ambayo unasema hii ni generation bora ambayo mpaka sasa haijawahi kuzidiwa?
Generation iliyopita ya tatu nianze ile ya kwanza niseme ni generation ambayo kidogo mimi nimeona nikiwa mdogo, sio mtu naweza nikawa najua vile vitu nikavisema. Generation mfano unaikumbuka Pamba TP Lindanda, ile generation ambayo ndio ilikuwa inaondoka, mimi nimeikuta. Wachezaji si wale kina Fumo nilikuwa naonyeshwa, nimeona uwanjani, lakini kwenda uwanjani kwenyewe lazima nipelekwe aidha na baba au na kakaangu, twende tukaone mpira. Kwa hiyo ni generation niliona na hadithi nyingi kuhusiana na ile generation. Hata kina Athumani China mimi nimeona kidogo, si sana ile katika kile kiwango, lakini ndio kiwango kile ambao mwisho naanza kukua, naanza kuona sawa, na tunahamia kwenye generation na kwambia mimi ya pili bado nawaingiza au kina China, kina Gaga, ambacho naweza nikasema kulikuwa kuna kiwango ambacho generation ya tatu ambayo ya sasa kuna vitu wanavyo wanawashinda generation ile, lakini generation ile ina vitu ambavyo vinawashinda generation hii. Nimeona watu wanasema saa zingine ni vigumu kuzizungumzia generation. Inawezekana kama haujawahi kuziona zile generation, unaweza ukasema kuna ugumu wa kuzizungumzia labda na kuzitofautisha, lakini ni rahisi tu, zinaweza kupishana zile generation. Mfano generation ile iliyopita ilikuwa ina wachezaji wengi wana nguvu, wachezaji wengi wana maumbo makubwa, wachezaji wengi wanajituma sana, na wakati mwingine walikuwa wakicheza katika kiwango cha malipo madogo sana, lakini wakaonyesha kiwango bora sana. Kwa waliobahatika kumuona Celestine Sikinde Mbunga, sijui mimi, unajua nikijaribu kuangalia mna wings sasa hivi mnaagiza mawinga kutoka Kongo, sijui kina Morocco, kina sijui kina Tuisila Kisinda. Ukimwangalia mtu kama Sikinde Mbunga hamna mfano wake. Yaani unajua ni mtu ambaye kuchukua watu watatu wanne, ana spidi, ana nguvu, anapiga cross kwa nguvu. Leo watu wanamzungumzia Shomari Kapombe kwa sababu mimi kwa Tanzania kwa sasa hivi ndio fullback bora. Lakini ulikuwa ukimuona mtu kama Athman Kasongo Mgaya, wewe mwenyewe unasema hapa kushoto, sasa hivi unaona Mohamed Hussein hana hata mtu wa kumfananisha naye. Lakini kulikuwa kuna mtu anaitwa Twaha Hamidu Noriega kutoka kushoto Simba. Lakini Yanga alikuwa na mtu mmoja anaitwa Kenneth Mkapa. Huyu bahati nzuri pia nikuja nikafanya naye kazi Habari Corporation, maana ni mtaalamu wa masuala ya viwanda vya kuchapisha magazeti. Kwa hiyo nilikuwa naye, ni kati ya watu nawachukulia kama kaka. Kwa hiyo ilikuwa ni generation na watu ambao ile hali ya kujituma, ile hali ya mapenzi ya kazi yao, ile hamu ya mafanikio walikuwa nao kubwa sana ukilinganisha na hawa sasa wanalipwa sana, lakini sio wachezaji ambao wanacheza vizuri. Kama utakuwa unaniuliza kwa maana hiyo, utaniombea kama nitakuwa sizungumzii kwenye ile ulichokuwa unakitaka wewe. Lakini generation ile iliyopita, niseme ya pili, ilikuwa ina watu wengi, yani upinzani unauzungumzia hivi. Mfano leo ukienda Simba imeenda kucheza na Kagera, hauna wachezaji watatu wanne ambao unazungumzia wanaweza wakaitisha Simba. Yanga ikitoka hapa ikienda kucheza Mbeya, hauna wachezaji watatu utaweza kuitisha. Lakini nikukumbushe generation ile ya pili kulikuwa kuna Meko. Yanga na Simba wakiwa wanaenda Meko watajiuliza. Wakienda Moshi wanaikuta Ushirika, wakienda Mwanza wanaikuta Pamba.
Wakienda Kagera kulikuwa kuna RTC Kagera, kulikuwa kuna watu kweli kweli. Wakitoka wakienda hadi Kigoma kulikuwa kuna RTC Kagera, Kigoma. Shinyanga kulikuwa kuna RTC Shinyanga, baadaye ikawa Shinyanga Shooting. Wakienda Tabora wanaikuta Mirambo. Wakitoka wakienda Songea wanaikuta Maji Maji, ambayo including kina King Kibadeni, kina Abdalla Kibadeni wamecheza pale, Madaraka Suleimani. Hao nao kuambia siku kuna watu walikuwa wanaitwa kina sasa kizazi cha pili kina Octavian Mrope, si kina, ulikuwa kuna idadi ya watu wengi, lakini unakumbuka Real Morogoro kina Msumari, ambao ukitoka Simba wakienda pale, unakumbuka msimu mmoja wa ligi Simba wameanza mechi ya kwanza tumepigwa 4-2 na Reli ya Morogoro. Kwa hiyo najaribu kukuonyesha mfano kizazi cha pili wakati wa Coastal Union, Razak Yusuf Kareka. Unajua walikuwa ni wachezaji ambao leo saa zingine ni vigumu tu kumfananisha na mchezaji yoyote wa ligi kuu Tanzania bara. Kwa hiyo kizazi cha pili mimi naona kwa maana ya talent kilikuwa ni bora zaidi. Kilikuwa kizazi ambao kwa uwezo ukalinganisha na kizazi hiki cha sasa kwa maana ya midfields, mabeki, lakini hata makipa wa Tanzania wengi bora. Ukiangalia wanatajwa kutoka kipindi kile kwa maana ya kwamba kina Rifat Saidi, Mwenyezi Mungu amrehemu, Joseph Katuba, Mohamed Mwameja, lakini wa nyuma yao wale unakuja kuwapata wale wa kizazi cha kwanza ambao mmojawapo ni rafiki yangu singependa nimtaje maana alitaka kuwahi kunishtaki siku moja, lakini ni kati ya wale makipa bora kabisa. Kwa hiyo kizazi kile kwa maana ya talent, kwa maana ya uwezo, kwa maana ya determination walikuwa bora kuliko wa sasa. Wa sasa inawezekana pia wanamalizwa na mfumo. Mpira wa kipindi kile kutokana na mifumo kuwa bado haijakuwa sana, ulikuwa unamlazimisha mtu kuwa na uwezo zaidi binafsi. Lakini mpira wa sasa pia uwezo binafsi unatakiwa, lakini unafinywa kutokana na mfumo, sababu mchezaji anapangiwa cheza hapa hadi hapa, utakimbia hapa hadi hapa, wewe utakimbilia pembeni, kadhalika na kadhalika. Kwa hiyo inawafanya wachezaji zaidi wacheze kitimu sana. Mfano umeiona World Cup sasa hivi, uwezo hata binafsi unaanza kufunguka nafikiri kadri tunavyokwenda, lakini timu zilivyoanza hatua za makundi, uchezaji zaidi ulikuwa umebanwa na mifumo. Mchezaji anataka acheze ndani ya mfumo, na ndio maana umeona wakati fulani ulikuwa lazima uzungumzie si Ronaldo, sorry, uzungumzie Maradona, si uzungumzie za kina Pele, si za kina nani, lakini sasa hivi unaona World Cup, kwani wewe nani unaweza kumlinganisha na type hiyo? Kwa maana yake ni mifumo imewabana. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba kila kizazi na kitu chake ambacho kinaweza kuwa tofauti chenye ubora ukilinganisha na kizazi kile kilichopita.
Tukijumlisha yote tunapata kwamba kizazi cha sasa hivi kimefanikiwa zaidi kwenye mataji na kufanya vizuri kwenye mashindano makubwa.
Mfano Simba waliingia, hii watu rekodi huwa waisemi, nafikiri unajua rekodi ya Simba ya nusu finali, si ndio? Ni ya kizazi kile cha kwanza ambao leo watu ukisikia sema bado hawajawahi kwenda nusu finali, lakini nafikiri ni kwa sababu ya ligi ya mabingwa, klabu bingwa. Unajua kuna tofauti kati ya klabu bingwa na ligi ya mabingwa. Baada ya mfumo mpya, nafikiri Simba ndio timu ilikuwa ya kwanza kufika robo finali. Mfumo ule Simba ilifika robo finali, Yanga ikafika robo finali, Simba ikafika nusu finali kwenye kizazi cha kwanza, lakini pia Simba ikafika finali ya kombe la CAF. Kwenye kizazi hicho ninachokuzungumzia walifika fainali ya kombe la CAF ambao sare na Stella Atwae ya Abidjan kule kwao Abidjan. Simba wakaja hapo wakafanya sherehe kabla hata ya mechi, wakapigwa 2-0, mechi ikawa imeisha. Kwa hiyo kizazi kile utaona sasa ambacho nakwambia kwamba ni kizazi ambacho toka wakati ule kilikuwa tofauti kidogo. Wao ukisema kufanikiwa kwenye mataji, labda nimezungumzia kimataifa, unaona hatua aliyoipiga. Lakini kizazi cha sasa hata ukihesabu mataji ya Yanga ambayo amekuwa akijivunia, kizazi kipi kimechukua zaidi, utagundua ni kizazi kile, sio kizazi hiki. Simba wanajivunia mataji, ukizungumzia kizazi hiki kipi kimechukua zaidi ni kizazi kile. Kwenye swala la mataji, kwenye hatua za michuano ya Afrika, unaweza ukasema mataji zaidi kizazi kile. Kufika mbali kwenye michuano ya Afrika bado wanashindana kizazi kile na cha sasa. Mfano kama sasa hivi Simba kwenye misimu mitano ameenda nafikiri mara tatu mara nne kwenye hatua ya robo finali, maana yake kidogo unaweza kuona wanapiga hatua kwa namna hiyo. Lakini kukumbusha kuna kitu, ukitaka ujue kizazi cha Tanzania kipindi kile kilikuwa bora zaidi. Leo Yanga wamefika robo finali ya kombe la shirikisho. Ninaamini ni kombe, ni hatua kubwa, si ndio? Tuachane yale mambo ya mitandaoni kwamba ili kombe si la maruza si na nini. Ni hatua kubwa ambao hata wao wanajivunia. Hebu hesabu wachezaji wangapi wazawa wameipeleka Yanga kwenye hatua hiyo. Simba wamefika nusu finali. Sorry, wamefika hatua ya makundi. Lakini huko nyuma wamekwenda robo finali zile. Hesabu wachezaji wangapi wa kizao wamewapeleka. Lakini hesabu Simba iliyoitoa Zamalek wakiwa mabingwa wa Afrika, wakawavua ubingwa, wakiwa timu bora ya Afrika kipindi kile, wakawaondoa kwenye mashindano. Hesabu kile kikosi tu, nakumbuka kama sijakosea, Mchezaji wa kigeni alikuwa Ramadhani Waso, furubeki wa kushoto ambaye alikuwa anatokea Burundi. Lakini the rest ukianza kupanga kikosi ni watoto wa hapa Dar es Salaam na mikoani kote, kwa maana ya wazawa. Kwa hiyo wazawa wa kipindi kile walikuwa na uwezo mkubwa sana na walikuwa wanaaminika kuliko wazawa wa sasa. Hii ni sehemu moja tu ya kuonyesha kwamba kizazi kilichopita kilikuwa bora zaidi kuliko kizazi hiki tulicho nacho sisi. Kwa hiyo hapa unaweza kuanza kupima wewe mwenyewe kama mafanikio ya kipindi kile kwa asilimia 95 au 90 yaliletwa na wazawa, na mafanikio ya sasa tunayoyapata kwa asilimia hizo hizo 90 yanaletwa na wachezaji wa kigeni. Kizazi kipi ni bora? Na mimi nakuuliza wewe.
Ni kumbukumbu inasema
Poa. Nipo.
Kumbukumbu inasema ni mwaka gani ambao tulianza rasmi kuruhusu kuwa na wachezaji wengi wa kigeni kwenye ligi yetu?
Ni kama miaka 10 iliyopita, na imekuwa kuna mjadala sana. Mfano mimi nimekuwa sehemu ya mjadala ya kusema kwamba kuna wakati fulani na mimi nilitamani wachezaji wengi wa kigeni waje kwa ajili ya kuwa challenge wachezaji wazawa, ili wanapoona wale wanafanikiwa wao wanakuwa na hamu ya kufanya vizuri, kwa sababu pia hatuwezi kutengeneza kizazi chetu cha kuwafanya watu wacheze wao tu wakiletewa wengine. Sasa na mtoto wako utaki kumpa challenges. Lakini mimi nimekuwa na shida kwenye swala la idadi, na kwenye swala la idadi tuwalaumu Yanga, tuwalaumu Simba, kwa sababu wao ndio wamekuwa wakipush TFF kupitia siasa zao kuhakikisha wanapata zile nafasi. Unajua wakiona kuna mchezaji mmoja hawana kule, wanaweza wakakaa wenyewe sababu na idadi ya 10 na 10 haitoshi, tuwekewe 12. Kwa hiyo waking'ang'ania wao, waking'ang'ania, mwisho wanapata idadi ya 12. Lakini kihaki wachezaji, mimi ungeniambia wazawa, kwangu mimi kama sio watano basi sita walikuwa wanatosha sana. Baada ya pale sisi tuanze kujipima na kuwapa, kwa sababu kama tukipata wachezaji sita wa kigeni ambao ni bora, watawa challenge tu hawa kwenye kila timu, si ndio? Lakini hebu angalia, unakuwa na wachezaji labda 10, 12, lakini wale wageni wengine wako kutoka bench. Yanga wamemleta Bigirimana hapa, wamesema ni mchezaji wa Premier League, sio alicheza Premier League. Premier League anategemea kuingia kila siku atokee bench. Kuanza ni shida. Na akiingia anapewa dakika 5 6 ndio anamalizia pale. Sasa hizo dakika 5 6 simpe Zawadi Mauya. Zawadi Mauya.